Wamekuja hapa ni watu wenye machungu yao wanaotaka kuona ni kweli Dangote amefariki, kwa sababu Dangote amefanya watu wengi hawalali usiku. Tena zaidi ni viongozi walioko juu ya serikali kwa upande wa hapa Arusha walikuwa hawalali wakiwaza namna kumpata udogo. Kwa hiyo amepatikana. Kwa hiyo umati wote, mimi silaumu kuja, kila mmoja anatamani kuona kwamba ni kweli Dangote amefariki, lakini kwa vile uongozi umeshakuja na wamesema kutokana na hali ilivyo watu waende wakapumzike, wataona tu kwenye taarifa habari na vyombo vya habari kuonyesha kwamba amefariki. Wao ni maaskari kama unavyoona na magari, na mmemwona ameingia hapa Gwakisa. OCCID ameingia muda si mrefu. Wasiruhusiwe kutokana na sababu za kiserikali, na mnafikiri serikali haipingwi namna wanavyoamua wao. Kwa hiyo mimi naona tu wananchi waende, na najua pia waandishi wa habari mlikuwa na kiu ya kuona picha ya huyo kijana, lakini kiukweli ni amefariki. Mimi mwenyewe nimeenda kushuhudia na picha nimempiga. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kidogo nafsi imetulia, kwa sababu hata mtaa wetu Mbugani kila mahali ilikuwa ni watu hawakai. Dogo amezingua sana, kazingua kila mahali. Kwa hiyo kiukweli kwa leo kuja kuonyesha kwa huu muda hapa imeshakuwa ni ngumu. Kwa mujibu wa maelezo nilipopata taarifa jana kwamba alijeruhiwa. Jana alikamatwa, watu wakapambana naye sana wakamkatakata. Kwa hiyo leo alienda kumkamatia Babra akiwa anajitafuta kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu ajitibu majeraha aliyokuwa nayo. Kwa kipindi kile ambacho anaenda kupambana na kujitibu majeraha ndo alishikwa na kuweza kupigwa na mpaka kuja kufikishwa mauti na kufikishwa hapa. Wengi walikuwa wanashambulia ni askari jamii. Mmoja wapo ni askari jamii ambaye anaitwa Amadi akiwa na baadhi ya wananchi. Kwa kweli najua nyinyi waandishi wa habari mnajua hizi taarifa mnazo. Nafikiri ni zaidi ya miezi miwili, sio miezi miwili, tuseme mwezi na nusu. Yani haijaonekana hata mwezi haijaisha. Hichi kipindi amekuwa akisumbua watu. Kwa hiyo hajatumia muda mrefu sana. Kwa mimi, kwa mujibu watu ambao ninaowajua ni zaidi ya watu wanne. Mbugani ameua watu wawili ambao ni mtaa ambao nina ushahidi, hata kwenye msiba nilienda, na hiyo siku ya kumtafuta na mimi nilikuwepo tukiwa na pikipiki zaidi ya 50 tukizunguka kwa ajili ya kuhangaika kutafuta huyo kijana. Kwa hiyo aliua kijana mmoja ambaye ni wa mzee mmoja, ni dokta ambaye kijana alikuwa anasomea sheria, aliua mama wa jirani, kijana wa mama mmoja jirani na mwanafunzi. Kwa hiyo watu wanne, kwa mimi ninaowajua ni watu wanne. Kwa mujibu wa maelezo wenzake, kwanza alikuwa jela. Alikuwa jela, alipotoka jela ndo akatoka na impact, ndo akaanza kufanya hao matukio ya kuua watu. Maana siku ya kuamkia mpira wa Yanga na Simba ndo alichoma mtu wa kwanza.
Baada ya matokeo.
Baada ya ndo siku ya kwanza ndo kafanya tukio la kwanza la kuua mtu kwenye ile mechi ya kuamkia kwenye timu ya Simba na Yanga. Ndo akaja akaua tena mwanafunzi mwingine mtaa huo huo. Ni mkazi wa Arusha ndio, na mama yake wako hapa hapa, ni kijana anayetokea Mbugani huko huko. Watakutana naye kwenye mazishi yake kwa kweli, kwa sababu hapa kwa huu muda uliobakia ni ngumu, kwa sababu serikali tayari ishaingia hapa. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kuona. Japo nilipambana kwa uwezo wangu ili watu waone, lakini ndio hivyo. Serikali ina mkono mrefu, huwezi kushindana na serikali. Serikali anachokizungumza ndio hicho hicho natakiwa kufuata.
Kitu ambacho amefanya huyu mjomba ni kitu hatari sana, na kama amezoea, hii ilikuwa ndio mwisho wa mazoea. Leo ndio tarehe yake imefika, na tunataka atolewe huko ndani, huko mochwari huko atolewe. Ameua watu 8. Kitu alichokosea kumuua ule mama na mimba kwa ajili ya nini? Ameuliwa maeneo ya hapa, wapi wanaita Engo kwa chini hapa mwisho wa lami hapo, leo ndo amebambwa na anakimbia kushinda jeti. Amewindwa from jana na leo. Leo ndo kabahatika ni kuingia kwenye 18 za watu. Unaona hii? Hii hapa. Yes, alikuwa anafanya hivi. Sitabali, yani hata kama ni marehemu hatutamzika.
We, kwenye msiba hatuendi.
Naenda kufanya nini?
Kwenye msiba hamna kwenda mzee. Wamzike manispaa.
Hakupigiwa simu. Alionekana. Yes, ana tabia
Kula chocho.
kwanza kimzizi kile sio kimzizi, si ndo tuna mizizi. Leo tukambamba kwenye 18. Uhakika tumeishi naye fresh. Hataki atolewe, wanataka hata kichwa tu, kichwa kitoke.
Wanamtaka mwili wao, wanamtaka.